Na bado unaweza like, unaweza share siku zote.
We. Huwezi kosa kutapika huku nje, unataka kutapika senye tumefika kwa nyumba.
Nisaidie maji basi.
I hope hii mayai ni kuhachi lihachi. Ziko wapi vifaranga?
Sasa nilikula.
Eh bwana. Huwezi kuwa unangoja tukiboeka kila saa unapasua mayai, umekuwa mwewe. Unaona hata mahali tunaishi, uliniplug mahali tunaingilia kitchen. Nani wanapiga? Mlango wameweka kwa kitchen, ukiingia kitu ya kwanza wana
Sikia kizunguzungu.
Hello, avoke.
Nimeenda kulala.
Ni aje wewe tulia bwana. Manze tumefika pale klabu hatujawapata, tumelewa nani? Yeye amelewa mbaya. Wapi? Hiyo iko Thika Road ama ni Kiambu Road? Ah, tupe dakika 5, dakika 5 tunakuwa hapo. Just one minute. Ah, okay, dakika 2 basi. Haya. Hatuna option ndugu yangu.
Ati tu. Tu na nani?
Lazima tuende. Sina option, ni mimi nimewapigia.
Hapana.
Si ni wao wamenipigia.
Na mbona unapenda kubeba hii hanga?
Inapenda kuibeba saa ya masherehe hivi juu nikipigiwa na hang up.
Na si umepigwa sasa na mtu wa sherehe, mbona uhanga?
Eh bwana, tunaenda ama hatuendi sherehe? Kama hatuendi basi nitoke nifunge nyumba yangu, uningojee hapa nje.
Wale mi ni MSDS.
Hebu tutoke bwana.
Mi ni first timer.
Unadhani nani atakunywa pombe wasiponunua chesa? Hebu tutoke. Tutoke bwana.
Niliambiwa niache kutembea na wewe.
Sina option. Sina ni Voke amepiga. Ni mimi nimepiga. Tunalala mande.
Naam, wanasema kwamba mchumia juani hulia kivulini.
Ama yeye kukula nyama mbichi. Ni mzaha.
Ni mzaha. Naam, wanasema kwamba kama bado huja apply loans zetu za Bodai Loan Apps bado unachelewa.
Kama bado hujaingia Play Store, bado umechelewa.
Mimi nimechukua loan yangu na wacha niwapee story yangu kidogo. Nilichukua loan yangu wa 1 million nikarudisha na interest.
Ya 250.
Yeah, na nikapewa loan ya up to 13 million. Ukiniangalia sahii nabubujika na kaa smart sana.
Hadi yako si poa. Mimi alinipatia 200 million, nimejenga shule.
Naam. Naam. Naam.
Sio ukiniangalia.
Unangojea nini wewe bado hujachukua loan?
Ingia pale Play Store.
Unangojea nini?
Download your app.
Asiyesikia la mkuu sharti ainame.
Huvunjika.
Hapana.
Hiyo ni mzaha.
Mwizi! Wewe, kuja. Kuja. Nani unaenda wapi? Hiyo mbio yote ni ya nini? Wewe kijana kuya, unapita hapa ni kwenyu.
Yes.
Nani alikuwa na kisi?
Ah, sikiza hapa upiti hivyo hivi. Hapa lazima ujiandikishe jina. Sawa sawa ndugu zangu. Nani ndo mkubwa wa Mdingo?
Huyu mwenye ako na kofia ya
Huyu. Oh, hata hiyo inaonyesha. Sasa hapa unaweka jina na ID na masaa umeingia.
Hapa ni jina peke yake.
Hapa unaweka jina na ID.
Peke yake.
Ni Mburundi sasa nitaandika nini?
Na tukishaweka jina tunaingia.
Unaweka jina ndo
Wewe bwana usiandike yangu.
Na
Acha niandike jina ya ex wangu Mturkana.
Haya basi.
hiyo speed mumeingia nayo.
Na kama sina ID nitaandika.
Wewe weka passport. Wewe Mburundi si watu wa chai. Wewe weka.
Sawa sawa. Siko sawa?
Weka huu bado. Hiyo speed mumekuja nayo ni mbio sana.
Kaka mzuri.
Sasa
Sasa soja. Sasa huyu mtu huyu jamaa huyu ameingia hapa huyu anakaa wapi?
Huyo best yetu.
Oh, huyo. Huyo ni wa nini?
Chini mira.
6B.
6B.
6B kuna, si unaona kuna ploti mbili, moja imeandikwa A na B. Enda kwa hiyo B third floor. 6B. Yeye anaishi hapo.
Lakini hiyo 6B wako na lift huko.
Sorry?
Kuna lift.
Lift imeharibika. So mtatumia stairs.
Ai, lakini ako na laptop.
Laptop sijui, lakini juzi niliona alinunua fridge double door.
Wewe utabeba fridge, uchukue TV, mimi nitabeba remote.
Sasa unaona shida ya kukuja na maleti kwa kazi?
Wewe bwana ukiniita light skin mimi narudi.
Anakuanga brother yangu. Afanyaje?
Acha ujinga.
Sikia, sikieni vile tutafanya basi.
Acha utoto.
Sikia basi.
Tuko kazi.
Acha si acha tu.
Na we mtoe jama hapa, mkiandika jina mnaenda.
Aya.
Jana wako na mbio hii town. Hii speed hata sisi hatukuwa nayo. Wa?
Who is that meandering kwa nyumba ya baba? Kwani kwa mkubwa aje?
Kuja hapa, kuja hapa tu hivyo. Kuja.
Nilikuwa nataka kunywa maji nika.
Wewe kaa chini.
Okay. Please tafadhali nisamehe dhambi zangu.
Kaa chini.
Mimi kama binadamu nimekosea.
Nini unafanya nini?
Nakuomba msamaha. Wewe si Yesu.
Mbona? Wewe.
Mbona umetutembelea kama mwizi?
Hapa kuna mtu?
Wazazi walienda Rurasha wajarudi.
Oh, hauko peke yako.
Mbona unatoa mask? Sikuoni. Mbona unataka nikuone?
Wewe ni kijana ama dem?
Mimi sina ubaya. Hiyo ni swali gani?
Hizi we, hizi ni nini?
Gender violence. Ai, ni inakushtua hii inavanga nikilala juu ya mbu. Sinanga net.
Ninavanga.
Kwani mbuzuku zinafanyanga boxing?
Hazipendi violence. Zikiona nimevaa hii haziwezi nikaribia.
Hapo uko peke yako. Okay, this is what you.
Kama ni kuiba hata TV si mtu anazima ama unataka kwenda ukiona news.
Ah ah, nitabeba hii.
Si naweza kuzimia nikusaidie, unataka kiti please tafadhali usiniguze.
Na pia hii naweza beba, hii pia naweza beba. Lakini kenye unaweza fanya hii, unaweza nisaidia sana ni twende kwa bedroom ya wazazi.
Beba zote.
Umewacha huko pesa?
Unajua mimi sasa hata nikikwambia mimi sijielewi, nina sleepwalk hata sikuoni.
Kusleepwalk ndio kufanya nini?
Nimelala lakini ninatembea.
Okay, this is what wewe twende hivyo. Twende. Wewe tembea hivi. Twende hivi kwa mzazi. Ah ah.
Na sleepwalk.
Hivi twende kwa room ya mzazi. Hivi wewe.
Kwa wazazi hakuna kitu.
Wewe nakuweka rungu.
Walienda ruracio. Pesa wako nayo walienda kupeana kulipa mahali.
Twende hivi. Twende hivi.
Please.
Ah, mia.
Yes.
Siacha hapo hivyo juu upstairs imejaa, utalala hapo hivi kwa kiti.
Aha. Oh, nalala hapa.
Sijui uko comfortable na?
Ah, ni everything iko sawa tu.
Utalala kwa kiti?
Haina shida.
Ah, basi ni acha nikuzimia light basi.
Ah, best best.
Sasa nitalala na trouser seriously? Siwezi lala na trouser, nitakuwa uncomfortable. So wacha kwanza nitoe hii, alafu asubuhi niamke 5 ni dress before watu wengine waamke.
Wewe. Umeleta kina nani hapa? Wewe kijana umeamua ugeuze nyumba yangu ikuwe lodging. Yaani watu wanaingia wakitoka wakiingia wakitoka wanakuona tu ukiwa hivi. Unaitwa nani?
Evans Mnyama.
Dad, acha toka.
Uliletwa na nani? Uliletwa na huyu? Hebu mtoe hapa.
Enda change huko juu. Ndio vangu huko na huko juu.